Unajaribu kuambia ati mke wangu, mke wangu nataka hivi, hii na hii sipendezwi nayo, hii na hii hapana, hii na hii kame tulia. Na yeye unamwambia mambo ya chuchu chuchu, pesha pesha, mdomo pesa pesa, rrrr, unaongea ni kama redio yenye unaongeza volume, inaongezeka. Hapana, tulia. Mnakuambia nataka hivi, nataka fuata, kuwa msafi, ambia mke wangu nataka hivi, nataka hivi. Chenye unapewa kule nje, hata humu ndani kipo, sita kipo, kipo tena zaidi. Ni ile wewe umeweka mazoeano. Sasa unataka chenye titi, siwezi kula sukuma kila siku mpaka nibadilishe nyama. Wewe ushaona mwili ikawa nyama na siku gani mwili inaweza badilika ikawa sukuma? Tuwache hizo tabia. I'm talking to men. Still this message, 1 Corinthians 7 chapter 2, talking about men. Changing, changing. No, tell your wife, I need this and this and this. And wife say, yes. Wanawake wanataka kubembelezwa, sio kutugurumia kama masimba, tunajikunja ni kama wenye tunamwagiwa maji alafu sura zinaseeka ndio mnakimbia nje. Lea mwanamke pole pole, tekeza huyo mtu roho safi bila maneno. Beba huyu mtu kana kwamba ni kama yai kakianguka chini katapasuka, utaona vitu atafanya. Sababu ipi hawezi fanya? Umemwekea sura ukiingia kwa nyumba unakoroma, ukiingia kwa nyumba unakoroma, umekoroma mpaka sauti imechange. Umesahau huyu ni mwanamke. Hii ni mali yangu. Uliona nini mara ya kwanza? Uliona nini kizuri kilichokufanya ukamfuata? Chenye saizi tuseme hauoni, unaona vitu vingine vya nje. Come on, come on. First Corinthians 2. Sitoki hapo. Hey, nitatoka hapo kama roho imetulia ama roho Mungu akiniambia shuka shuka mama. Hii ujumbe iwafikie, si tu wa Kenya, mpaka hata watu wa nje huwa wanasikia hiyo. Come on, come on guys, nilikuwa nawaambia hivi si tu Kenya peke yake, kila mahali. Na mambo hapo pa kukoroma, mwanaume umekoroma mpaka wamama. At a times I listen my best friend alikuwa ananiambia anakulaga 6 ili mwanaume akikuja kwa nyumba ashakula, ameosha vyombo, ametulia. Why? Why are you men doing such so? Nyinyi ni vichwa. Eti Yesu, una represent Yesu. Are you doing the same things like God did? Mnafanya venye Yesu alifanya. Yesu alikuwa mtanashati, mpole, hana maneno. Wewe uko na hiyo tabia ama mnataka to address like heads yet hata neck ika at least kuliko that head? No, I'm trying to say what? To maintain. Wanaume, leeni boma zenu. Sisi wanawake mkituleteni kuchunga nyumba. Yani, let me tell you men, women umempiga atakupikia ugali. Umemfanya vitu utamfanya, bado atakuvumilia. Utamwambia mama we, kitandani upo rada ipi? Bado tu pale pale. Wacha hivyo, we msafi. Hata ukienda kupigwa mahagi kule nje, ukipigwa wherever what you are doing so, kwa hizo mashati zako, hata ma lipstick zikibaki juu ya hizo mashati, nani amezifua? Housewife. Kumaanisha maintain your wife. Tia yako ka mtu bana, kapende zaidi ya wewe hata mwenyewe unavyojipenda. Sababu gani? Anakubeba maisha yako, akupikie, akufanyie kila kitu, mtu si abebe. Na waulizaje, hayo makali yote mkiwaweka kwa wanaume, kwa wanawake, sorry, mnataka waishi aje? Sababu mwanzo ukimwambia baby you are the only fish in Lake Victoria, na mwanamke anacheka sema kweli ni mimi. Mimi hiyo mchezo sikuwahi kuwa nayo. Don't lie to me, ndio nitakwambia unanidanganya. Eh? I'm the only fish in Lake Victoria. Now, sasa saizi wakati unaangalia nje, tuseme how many fish are we to you men?
Nani?
This something is very good. Guys, I'm still ndio na cool nikiwaambia hivi. Eh? How many fish are we? For those people who are asking questions, tasema how many fish are we now? Because inaenda ikifunguka, inaenda ikifunguka. Lakini maintain if your husband or wife you are still one fish, maintain, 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 please, please guys, maintain, because this one fish na iliturn, we are almost 50 fish in Lake Victoria. This is not good. Hakika wapendwa wanaume, to change, to change kabisa, to change, to change at least wanawake wawatii na nyinyi mtupende, at least pia kazi ya Mungu iendelee mbele, pia to create something, yani tuwache legacy ile upendo wale wako nayo. Hapana. Na tena pia kwa lineage yetu, yani kizazi chetu, Watoto wetu waishi kwa ndoa vizuri, ama waume wakiwa wakae vizuri. Hilo ndilo ombi langu. And God bless you because we love you men. Yani tunawapenda sababu sisi hata ndio tukue, baba zetu walifanya kitu ndio tukapatikana. Pia nyinyi ndio tupate watoto pia mmefanya kitu ndio pia tupatane. Tunawapenda. It's just an advice to you men outside there, everywhere. Please, please change. Let's make our home a better home. I beg you. First Corinthians 7 chapter 2. I think guys, kama kuta ingine pia Mungu akiniruhusu, I will tell you. Goodbye.